Masaburi afyatukia wabunge Dar es Salaam, awataka Mtemvu na Zungu kukaa chonjo, lakini pia watuhumu kuhusika na mikataba mibovu. Hii ni katika Habari Leo ukurasa wake huwa mbele, habari hizi kama zinavyoonekana. Na kwa upande wake gazeti la Majira, habari kubwa bado ni ile ile juu ya EWURA kwamba EWURA yakomaa bei ya mafuta, watakaokiuka sasa kunyang'anywa leseni, alitoa saa 24 kwa serikali kuchunguzwa. Nikiachia ngazi nitaondoka na vigogo, asema Masaburi. Lakini pia kuna habari ikisema kwamba mambo ya Iva Igunga, NEC yatangaza ratiba. Hii ni katika gazeti la Majira ukurasa wake wa mbele kabisa kama linavyoonekana. Na tuliangalia sasa gazeti la Daily News katika ukurasa wake wa mbele. Habari kubwa ni juu ya EWURA pamoja na wafanyabiashara ya mafuta, mwafaka waliofikia. Lakini pia kuna habari ikisema kwamba migogoro ya ardhi yatakiwa kufanyiwa suluhisho Dar es Salaam. Hii ni katika gazeti la Daily News ukurasa wake wa mbele. Na kwa upande wake gazeti la The Guardian, habari kubwa ni ile ambayo nasema kwamba EWURA yafanya marekebisho katika baadhi ya vipengele vya mikataba yake, ni vile ambavyo vinasababisha kupanda kwa bei ya mafuta. Lakini pamoja na hiyo pia kuna habari ikisema kwamba wabunge waishauri serikali kuto kuwapatia ajira wageni. Lakini pia kuna habari ambayo inasema kwamba serikali yashindwa kukusanya bilioni 17 kutoka kwa wanafunzi, lakini bodi ya mikopo TCU, NIDA na NECTA zapata mafanikio. Hii ni katika gazeti la The Guardian ukurasa wake wa mbele kama zinavyoonekana habari hizi. Mtazamaji wa ITV, basi haya ni yale ambayo yamejiri katika kurasa za mbele za magazeti haya, na tuangalie sasa yale ambayo yamejitokeza katika kurasa za habari, katika kurasa za michezo na burudani. Na tukianza nalo gazeti la Nipashe, Yanga yaichokonoa TFF. Hii ni habari katika ukurasa huu wa Nipashe, ukurasa wake wa michezo. Mwape Nurdin Mrope waachwa Yanga Sudan. ITC ya Kago wa Simba ya Tua. Hii ni katika gazeti la Nipashe, habari zake za michezo na burudani. Na kwa upande wake Sauti ya Watu Tanzania Daima, safari ya Sudan, TFF Yanga zavutana. Twiga Stars acheni usela. Hii pia imeandikwa katika ukurasa huu wa michezo na burudani katika gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima kama zinavyoonekana habari hizi. Na tukiliangalia gazeti la Uhuru, habari kubwa ni ile ambayo inasema kwamba Yanga TFF sasa zagombea wachezaji. Na pia kuna habari nyingine ikisema kwamba Arsenal kuivaa Udinese. Hii ni katika ukurasa huu wa michezo wa gazeti la Uhuru kama zinavyoonekana habari hizi. Na kwa upande wake Habari Leo ukurasa wake wa michezo na burudani, kuna habari ikisema kwamba Yanga yamvimbia Poulsen, mtindo wa Simba na Yanga kwanza unatumaliza. Na pia kuna habari inasema kwamba PSG yamtupia macho Cole, Arsenal kuivaa Udinese Ulaya. Hii ni katika gazeti la Habari Leo ukurasa wake wa michezo na burudani kama zinavyoonekana habari hizi katika ukurasa huu wa michezo na burudani. Na kwa upande wake gazeti la Majira, TFF yaichimba mkwara Yanga, yaruhusu wanne kwenda Stars. Lakini pia kuna habari ambayo inasema kwamba Ndumbaro amshangaa Poulsen. Hii ni katika gazeti la Majira ukurasa wake wa michezo na burudani. Na tukiliangalia sasa gazeti la Daily News katika ukurasa wake wa michezo na burudani, Yanga yakataa kuachia wachezaji wake. Lakini pia kuna habari inasema kwamba ligi kuu, michuano ya ligi kuu kufanyika leo katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Hii ni katika gazeti la Daily News ukurasa wake wa michezo na burudani. Na tukikamilisha udondozi huu asubuhi hii ya leo, mtazamaji wa ITV, kwa kuliangalia gazeti la The Guardian katika ukurasa wake wa michezo na burudani. Habari kubwa ni ile ambayo inasema kwamba michezo Afrika Mashariki katika upande wa jeshi yatarajiwa kuanza Agosti 14 nchini Burundi. Hii ni katika gazeti la The Guardian ukurasa wake wa michezo na burudani, gazeti ambalo linatukamilishia udondozi huu wa magazeti asubuhi hii ya leo kwa magazeti yale ambayo yametufikia katika meza yetu ya Kumekucha hapa ITV. Salum.
Nimekupata kwa uzuri Margaret, lakini tuna kamda kidogo cha kuchambua mawili matatu. Mage, kipenga kimepulizwa tayari kule Igunga, na wanawake nyinyi sasa hivi mna nafasi kubwa hivi. Hujafikiria fikiria hivi kwenda kutupa karata yako kule Igunga?
Sijakusikia hapo Salum.
Hujafikiria fikiria kwenda Igunga? Maana kipenga kishapulizwa kule.
Ah, huko mimi tayari nishabuku nafasi yangu.
Ipo upo kule.
Eh?
Wacha kutakia mafanikio ajabu, kwa sababu sasa hivi bwana nyinyi mna nafasi kubwa kidogo kuchaguliwa. Jaribu bahati yako, unaweza ukaingia mjengoni pale na si angalau tukajivunia bwana, tuna mtu wetu kule, tuna mtu wetu. Lakini tukiangalia kwenye swala la mafuta, unadhani bei hao wafanyabiashara kwa ujumla wake kutaka sisi kuendelea tu, maana unajua sasa hivi wananchi tumekuwa kama shamba la bibi, kila mtu anataka apate faida kwetu. Kwa nini usifikirie hili swala? Kwa sababu mafuta ni sehemu ambayo ya uchumi sana katika taifa hili, na ndio eneo ambalo kwa kiasi kikubwa linaleta ugumu wa maisha. Hii kiasi kilichotangazwa mimi naona kama kinafaa, sijui, lakini unasemaje?
Ni kweli hili inabidi waliangalie kwa sababu unajua mafuta ni kitu muhimu sana. Kwa mfano, chukua mfano kama hali iliyokuwepo juzi baada ya baadhi ya vituo vya mafuta kuwa vimefungwa, kwa kweli hali ilikuwa ni tete. Usafiri ilikuwa ni shida, watu walipaki magari yao. Kwa hiyo hii nadhani waliangalie, na kama walivyosema kwamba EWURA kwamba kuna marekebisho ambayo sasa hivi wamekushayafanya, kwamba sasa marekebisho katika vipengele ambavyo wameona kwamba hivyo ndio vilikuwa vinasababisha kuongezeka kwa bei ya mafuta. Kwa hiyo nadhani baada ya kufanya marekebisho hayo hali inaweza ikawa shwari. Lakini pia kuna angalizo ambalo wamelitoa kwamba kwa wauzaji wa mafuta endapo watagoma basi watanyang'anywa leseni.
Naam. Ninafikiri swala la msingi kwa sababu kama
Hiyo inaweza angalau hali inaweza ikawa shwari kidogo.
Magoma chukua ile leseni tuone ataenda kuuzia wapi. Kwa sababu sisi bwana wananchi kila mtu anatufanya shamba la bibi bwana, kutupatia faida, kupata faida juu yetu bwana. Inakuwaje? Haiwezekani bwana. Mafuta bei iliyowekwa sawa, inaweza ikapanda baada ya wiki mbili, lakini angalau sasa hivi kidogo mafuta afadhali, ila yawepo basi, usio aendelee kukaa nayo huko
Ndio hivyo sasa, ndio ina maana sasa ambao hawatayatoa, maanake unajua unaweza ukawa na mafuta lakini ukasema ukafunga kituo kwa madai kwamba labda mafuta yameisha, kumbe una sababu binafsi.
ukasingizia.
Kwa hiyo watu kama hao sasa hivi ndio ambao wanachunguzwa na hatua ndio hizo ambazo zitaweza kuchukuliwa.
Takia asubuhi njema Margaret.
Aya, asante sana Salum.
Na mtazamaji, kwa ujumla wake ndio tumehitimisha sehemu ya kwanza na ya pili katika kipindi hiki cha Kumekucha. Mimi sina la ziada tu, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha sehemu zote mbili, ya kwanza na ya pili, nikutakie tu asubuhi njema, na kwa wenzangu Waislamu basi nawatakia mfungo mwema wa mwezi wa Ramadhani. Siku